Shalom shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena siku ya leo na ujumbe ambao kwa namna nyingine sio mzuri, kwa namna nyingine ni mzuri. Amen. Nazungumzia habari ya huyu bwana ambaye anaonekana alikuwa anadukua akaunti yangu, email yangu, YouTube yangu. Amen. Jibu ni kwamba bwana wewe, nimekuambia kwamba mimi sina shida na kumchunguza mtu. Sina shida na nini? Na kumchunguza mtu kwa Google au kwa app. Sawa? Na Biblia inatuambia Bwana atawapigania nyinyi na ninyi mtanyamaza kimya. Amen. Habari mbaya, habari mbaya. Mdukuzi. Nilikuwa nimefunga Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, tarehe 8, 9 na 10. Amen. Tarehe 8, tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa 12. Nikiwa nimefunga, katika kufunga Bwana akanionyesha, akanifunulia, wewe unayedukua, wewe unayepeleleza, wewe kama ndo tabia yako basi uiache mara moja, kwa sababu unaweza ukawa unafanya hivyo, lakini kuna siku ya mwisho ya kuumbuliwa. Amen. Siku za mwizi ni 40, sawa? Unaweza kuwa unafanya hivyo kwa watu na watu wasijue, lakini siku utaingia kwa mtu akakujua na akakutambua na akakuweka wazi. Amen. Nasikitika sana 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 juu ya mtu huyu, sana sana sana, kwa sababu ni mtu ambaye Bwana amenionyesha. Sikutegemea kama ni mtu ambaye anaweza akawa anafanya vitu vya namna hiyo. Kuna kituo cha TV, radio na channel kwa ujumla. Kuna mtu katika kituo hicho, sawa, cha TV, cha radio, channel. Kuna mtu hapo ndio anatumwa kufanya hiyo kazi ya kudukua. Kuna mtu hapo. Mtu huyu anatoka kwenye Wasafi TV, Wasafi TV, Wasafi Channel, Wasafi Radio, sijui huyu yuko anatokea huko na ametumwa kufanya hiyo kazi. Huyo mtu ametumwa kufanya hiyo kazi na mtu alimtuma. Yaani wewe uliyemtuma huyo mtu hapo, wote Bwana amenionyesha. Sawa? Uliyemtuma huyo mtu katika Wasafi. Yaani umemtuma mtu Wasafi apeleleze, achunguze. Na umetumia laptop ya iPhone, sawa, ya Apple, ili kwamba kama na mimi ni mdukuzi nikitaka kuchunguza nishindwe kuchunguza kwa sababu unatumia iPhone meme yako hiyo, si ndio? Tumia hiyo iPhone meme sijui Apple, ili kwamba ukitaka nani ananifuatilia nikufuatilie nishindwe kufuatilia. Lakini nakwambia kila siku Mungu wangu ni zaidi ya Google, zaidi ya hiyo Apple au hayo maembe. Yaani Mungu wangu ni zaidi ya hapo. Amen. Kwa hiyo fahamu, nimeshatambua unashirikiana na watu gani. Nimekutajia tu hao watu ili utambue kwamba ninafahamu. Sawa? Kwamba huyo mtu ambaye unashirikiana naye ametoka wapi. Kwa hiyo acha nikuache kama ulivyo, acha nikuache hivyo hivyo, Baki hivyo hivyo. Amen. Biblia inasema kwa mwanadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu yote inawezekana. Wala hakuna jambo lililo gumu lenye kuweza kumshinda Mungu. Hakuna. Hakuna. Sisi tunaona kwamba hakuna siri, lakini kwa Mungu hakunaga siri. Fanya fitina na husuda, ukienda fitina yako, kama ulifanya fitina debe zima utaikuta huko. Kama ulifanya husuda debe zima utalikuta huko. Utaambiwa bwana, mzigo wako ndio huu ulikuwa unafanya, kazi yako ya duniani ndio hii. Kuna majungu, pipa zima, fitina, debe tatu, na umbea kilo 2, basi mzigo wako huu. Na sisi kwenda mbinguni mizigo yote tumeshaitua. Tumeshaiacha. Sawa. Sasa wewe mizigo utaenda nayo unakoenda nayo. Amen. Mungu akubariki sana. Ni habari mbaya kwako wewe ambaye ulikuwa unafanya hivyo. Ni habari njema kwangu mimi kutambua. Lakini pia ni habari mbaya iwapo nitasema kwamba wewe ni nani. Itakuwa ni mbaya, sawa? Acha nikuache. Lakini kama unavyojua, ikiendelea, mambo haya yakiendelea, tutaweka wazi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana.